Mwanga wa Mahakama Kuu ya Masjala Ndogo Dar es Salaam wamegoma kujitoa kusikiliza kesi ya mgogoro wa mgawanyo wa rasilimali ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kesi hiyo ya madai ya mwaka 2025 imefunguliwa na Said Issa Mohamed, Makamu Mwenyekiti mstaafu wa Chadema Zanzibar, na wajumbe wa Bodi ya wadhamini wa Chadema kutoka Zanzibar, Ahmed Rashid Khamis na Maulida Anna Komu. Walalamikiwa ni Bodi ya wadhamini waliosajiliwa na Katibu Mkuu wa chama hicho. Jaji Mwanga amesikiliza kesi hiyo tangu Aprili 17 ya mwaka 2025 alipotajwa kwa mara ya kwanza na kuendelea nayo katika hatua tofauti tofauti. Walalamikaji hao walimwandikia barua hiyo ya kumtaka ajitoe katika kesi hiyo Juni 23 mwaka 2025 huku wakimlalamikia kuwa na upendeleo kwa upande wa walalamikaji na mgongano wa maslahi na kuwa na mgogoro naye, malalamiko ambayo Jaji Mwanga aliyasikiliza Julai 14 mwaka 2025. Katika uamuzi wake aliotoa leo Jumatatu Julai 28 ya mwaka 2025, Jaji Mwanga amezikataa sababu zote zilizotolewa na walalamikiwa akieleza kuwa hazina mashiko. Jaji Mwanga amesema sababu ya walalamikiwa hao kumtaka ajitoe zimeegemea katika uamuzi wake aliotoa Juni 23 mwaka 2025 katika shauri la maombi madogo ya zuio la muda wa walalamikaji.